Naitwa Isa Muna Muro, natokea maeneo ya Morombo. Na tatizo langu ni la moyo. Kwa hiyo nimekuja, nimepata taarifa hivi, nikaona nije nipambane na hawa madaktari bingwa ili labda wanaweza wakajua tatizo hili ni nini. Na nashukuru sana kwa sababu sisi hali yetu ni hali ya chini, uwezo wa kujitibu maradhi kama haya hatuna. Kwa hiyo ndio maana unaona hata uitikio wa watu umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kwa kweli watu ni wagonjwa. Na tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kufanya jambo hili, kwa sababu anajua wananchi wake wengi wana matatizo haya ya maradhi. Kwa hiyo tunapongeza sana kwa mkuu wa mkoa ndugu yetu Makonda. Na taarifa nimeiona kwenye YouTube. YouTube. Baadaye tena na ndugu yangu tena akanitumia bwana kuna, lakini nikawa nimesahau ni lini. Baadaye asubuhi ndio akanikumbusha bwana linafanyika leo tarehe 24 mpaka tarehe 30. Ndio nikatoka asubuhi hivi nikakimbia kuja huku. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili. Kwa hiyo tunasubiri tuone yatakayojiri. Huyu mkuu wa mkoa safari Arusha itanyoka. Kwanza licha ya tiba hizi, zile dhuluma za watu wanapokuwa wanadhulumiwa anaendelea kuzinyoosha. Kwa hiyo tumempata mtu sahihi katika mkoa huu, maana mkoa huu ni wa madhalimu wengi. Kwa hiyo unajua atanyosha, hasa sisi ambao ni wazawa. Wakuu wa mikoa wamepita wengi, lakini huyu safari naona Rais Samia amejua tatizo la Arusha na amleta mtu ambaye anaweza kulitatua.
Kwa majina naitwa Asha Juma Impari, nimetokea Uswahilini Mbezi, nimekuja hapa kwa ajili ya matibabu. Kweli kwa huduma hii nimeipenda, naona ni nzuri pia. Shida nahisi kuanzia mgongo, sehemu hii yote ya mbele ya kizazi huku nahisi kuna maumivu. Kweli tunamshukuru kwa kutuletea huduma hii, pia tunampongeza kwa kweli, namshukuru sana.
Mi naitwa Joseph Koikai. Natoka Ngarenaro. Shida yangu ni macho, nyonga. Kama Makonda anafanya vizuri sana. Kwa kweli inakuwa anafanya vizuri sana Makonda. Vitu anafanya vizuri, nashukuru Mungu kwa kuwa anaendeleza mambo ambayo inatakiwa. Ndiyo bwana.
Utafanyika huko huko kwenye mabanda. Kwa hiyo turudi kwenye mabanda kwa ajili ya kuendelea huduma. Mratibu na ngazi ya mkoa, tuweze kupata utaratibu sasa wa wale ambao bado hawajafanya usajili, ili waweze kufanya usajili na waelekezwe ni mabanda yepi wanaenda kwa mujibu wa huduma zao ambazo wanazihitaji. Kwa kuanzia, ninaomba waliopewa namba 1 mpaka namba 20 wafike pale kwenye banda la mapokezi. Namba 1 mpaka 20 wafike pale kwenye banda la mapokezi, na tutaendelea kuwatangazia kwa kadiri ambavyo utaratibu unaendelea.
Wakati huo hakikisha kama uliingia wakati tukiendelea na itifaki nyingine, hakikisha umepata namba yako ya huduma. Kila aliyeko hapa ana namba maalum.